Na tunasema saa hii Raila ametupea barabara. Mluhya na Mjaluo, Raila amekufa, ametuacha kwa government. Wewe ukitoka enda peke yako.
Very good. You are very wise.
Sisi tumesema tuko two term, kukufa kupona.
You are very wise. Bwana Riek, wewe ni mwerevu.
Na saa hii venye tunawaambia, tunaongea,
Joey!
tunasema hivi, jamaa yetu ambaye mimi nimeona Faruk amesema ikiwa Waluhya muwezi jipanga, ata make sure mumefuata mtu mmoja, mupende msipende, juu kwa sababu hamuna akili. Wengine wanaenda hivi, wengine wanaenda hivi. This is now right time Waluhya tufuate, hata kama ni ng'ombe ni yetu, kama ni mtu ni wetu. Sisi tuko kwa Musalia kukufa kupona. Tuna wengine wanasema oh, Musalia support watu, oh, Musalia saidii. Mimi sikatai. Musalia tumesema iwe liwalo 2032 juu 2027 hiyo, ndugu yangu, hata kama umeona imefanyika Malava, yenye imefanyika Mbeere, kutoa Ruto si rahisi. Hata upande miti gani, Ruto ni two term, ulie uruke. Na mimi naomba watu nahurumia Wakikuyu hapa wamecheza double chance, wamecheza double chance. Wakisii wamecheza double chance. Watu wanaumia ni Wakamba, na Wakamba kwao kiangazi iko huko. Sasa Wakamba na waomba msimake mistake, mfuate William Samoei Ruto muone Canaan. Asanteni.
Sana kwa majina naitwa Kidero Jasuba.
Order, order.
Mimi ni mtu wa one term na sitatoka hapo, najua tumebaki na watu wachache sana.
Pao.
Nimeona watu washaanza kununuliwa.
Pao.
Sasa mimi naanza na hii mada ya nini? Naanza na hii mada ya affordable house.
Pao.
Unajua hawa watu mjaijua mambo ya affordable house, nyinyi bado mjajua. Mimi kwanza, mimi nilikuwa naishi pale Kibera na mama yangu. Mama yangu akabomolewa nyumba pale Sowe. Na hii nyumba kuna kitabu ulikuwa unafungua kwanza, unalipa 60,000 kwanza ya kufungua kitabu. Ukishalipa 60,000 unaanza kusave. Unaweza save one bedroom, two bedroom, three bedroom. Sasa inalingana uwezo wako yenye iko. Kama huwezi save hiyo nyumba huwezi pata hiyo nyumba. Sasa nasikianga mtu ako hapa Jacaranda anapiga hesabu yenye hata hajui hii nyumba ni unapata aje. Lazima ulipe hiyo pesa, usipolipa hiyo nyumba utapata. Hiyo nyumba mabwenyenye ndo atapata. Sasa nikuulize, kama nyumba ya mabati imekushinda kulipa, sasa ile ya kwa save 6 ufungue kitabu ulipe 60,000 ndio kuje tena uanze kusave ifike sasa sijui around 300 sijui 700,000 utatoa wapi? Wewe una save nyumba na kwenye una nyumba, uko na akili kweli? Wewe mwenyewe unaogopa kwenda kwenyu. Saa zingine tulienda Bondo huku, watu wanapita manyumba zao, mtu anajificha hivi kwa kioo, hataki aonekane kwa sababu hana nyumba. Alafu anakuja anapiga mdomo hapa ati affordable house. Wewe una affordable house ni hata Isimba.
Nyumba yako ya kuishi si investment.
Yeah?
Nyumba yako ya kuishi si investment.
Sasa sasa ukikufa utaanza kusumbua hapo kupigwa viboko, utalewa kwa sanduku.
Ukishakufa umeenda.
Kwanza kutusumbua hapa tukukolektia pesa tujenge nyumba.
Nyumba ya kuishi.
Ndugu yangu, wacha tuache kudanganyana hapa ndugu yangu. Uwezi lipa nyumba, uwezi save nyumba na una nyumba nyumbani. Hiyo tuwezi danganyana. Kitu ya kwanza lazima utengeneze boma yako. Hata ukikaa kwa nyumba ya 5 bedroom, uko na kwako. Si hata unatoka hapa na V8 unaenda kusimamisha kwa mlango ya mama yako, unalala kwa V8 ndani. Wewe uko na akili kweli? Bwana, hiyo wewe una akili, ndio una sababu unapatanga Waluhya na Wakamba na Wakikuyu wanashinda Wajaluo wetu na akili.
Ni ukweli.
Wajaluo wetu wani kuinvest kwa nyumba zenye si yao. Mja ni ukweli. Ni ukweli. Ukweli, wacha tuseme ukweli. Mjaluo ako na pesa lakini kazi yake ni kuona brown skin. Ati
Mr. Speaker.
Mjaluo wetu yeye akiona msichana Mkikuyu, pesa yote anamwaga huko. Alafu baadaye anasema Mkikuyu amekula pesa yake. Bwana, kuna lazima tuseme ukweli.
Kidero.
Nikitoka kwa mada
Kidero. Kidero, wewe uko na nyumba.
Oya, oya, oya.
mimi niko na nyumba Isimba.
Uko na nyumba.
Niko na Isimba.
Oya, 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 ras.
Kidero, uko na nyumba.
Niko na Isimba yangu nilijenga.
Oya, nani? Concentrate na mambo yenye unaongea hapa.
Si bado unasema ni nyumba.
Si ni nyumba, hata ni kibanda.
Kidero.
Kidero BF.
Ni kibanda. Haya.
Concentrate.
Nikitoka hapo naingia kwa mada ya Gachagua kwa kanisa. Wacha niwaambie kitu moja. Mimi niliwaambia hapa jana. Gachagua mimi nilisoma venye anaongea, nikaangalia huyu jamaa ajenda yake Nikamwambia huyu jamaa ni mkabila.
Tusi yeye nikupee pesa.
Kwa sababu kuna Wajaluo walikuwa wananikimbiza nikisupport Gachagua. Wananikimbiza, hakuna kitu Gachagua amenipatia. Gachagua mimi wakati alinipichiwa nilitetea Gachagua hadi sauti yangu ikafungika.
So ulikunywa chai.
Chai gani? Chai ina sukari. Na waru, na ile waru kubwa. Ile kawaru kubwa inakaa kichwa mtoto. Mimi wacha niwaambie kitu moja. Bwana, wacha niwaambie, Wakikuyu si watu wabaya. Wakikuyu ukiangalia mtu kama former president Uhuru Kenyatta ni mtu mzuri. Ukiangalia Jimmy Wanjigi ni mtu mzuri. Lakini huyu mtu mwenye anaitwa Gachagua, Gachagua ndio mtu mbaya kwa hawa watu. Ati Gachagua yeye anakuja kuambia watu ati wao wameshasema vitu za Nairobi watachukua. Kama ile ambaye ilimshinda kuchukua, kwa nini hakuchukua ile mbele? Kama mtu wa sauti ndogo alimkanyagia chini, amemkanyagia chini shingo.
Oya nani bana, simwache nani au.
Alimtoa manguo akabaki uchi. Hadi karibu amtairi mara mbili. Wacha niwaambie kitu moja. Gachagua, usipochange siasa yako my friend, hakuna pale unaenda. Na mimi nataka niwaambie watu one term. Msipo kama bado huyo kiongozi wenyu asipo change siasa yake na kuambia for free, babangu amuke hapa. Bado nani anawanyosha bila condom. Bado ule msemo ataonyesha bila condom. Kitu mtafanya bado mbadilishe siasa yenu. Mimi nataka niambie Matiang'i, Kalonzo Musyoka, George Natembeya na hao watu wa opposition wote, mchange siasa yenu. Msipo change mtanyoroshwa. Kwa sababu nyinyi, wewe unapiga hesabu ati mambo ya viti za Nairobi na mbele imekushinda kwenyu, unakanyagwa na mtu mwenye sauti ndogo. Ati noma si noma na nakunyorosha. Wewe Gachagua, nitakuaibisha na nakuaibisha. Mimi nakuambia Goliath ulinyoroshwa mzuri, hiyo usiseme uliibwa. Hiyo ulinyoroshwa bila condom. Hiyo ulichapwa maji for free. Na mimi nataka niwaambie Gachagua, kama wewe ni mtu mzuri, kitu ufanye achana na politics. Wewe ulinipichiwa, ende kaa kwa mlango ya mama yako, upumzike. Hakuna kitu unaweza tuambia, hakuna agenda unaweza niuzia ya Gachagua. Gachagua hana agenda. Bwana Gachagua hata sura yake ikuona peke yake. Mtu akienda kwa apate Gachagua ndio president, sana wacha apigie Ruto. Mimi wacha niwaambie, mimi nataka niambie Wakikuyu, kama Mkikuyu mwenyewe hataki Gachagua, anakuambia Gachagua ni mkale. Sasa mimi kama Jaluo nitasupport Gachagua wapi? Nataka niwaambie 2027 msipojichunga, huyu jamaa atawanyorosha bila condom, bila CD. Mujipange. George Natembeya, naona uko na numbers. Toka nje utafute kura. Kalonzo, toka nje utafute kura. Matiang'i, toka nje utafute kura. Wacha kufuata kwa mtu mwenye alinipichiwa. Ule ni mtu mwenye hana future. Ni kama wewe unagonga mwanamke kila siku na azalishi. Tafuta mwanamke mwingine nje. Huyo jamaa ana future. Huyo hakuna. Kama Kikuyu yako hamtaki, sisi tutampeleka wapi? Bwana, atafuta agenda. Na mimi nataka niambie Waluhya, ni wakati wenyu kuungana pale pamoja. Unapata Mluhya yeye tulia na patia. Unapata Mluhya yeye baada anapiga Mluhya mwenzake. Ukipata Mluhya hapa Jacaranda baada anatusi Mluhya mwenzake. Sasa nyinyi walio mlizalia wapi? Na nyinyi ndio mko watu wengi kushinda watu wote. Ukipata Mluhya anazaa watoto kama nini takataka. Kama sungura anazaa, akitoa mwanamke akizaa hivi tena mwingine ako na mimba. Na bado huwezi pata president. Huwezi enda kwa tembo bagenia tumbo yao. Unapata wakina Mudavadi wale wamepeleka tumbo yao peke yao. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Wacha niongee dakika moja nikiongea mambo ya Gladys Wanga. Mimi nataka niwaambie watu wa Homa Bay. Mimi sioni Homa Bay mwanaume mwingine. Gladys Wanga amewashinda na nguvu. Nyinyi juzi mlienda mkashikana na watu wengi mkabika Boyd. Mama aliwanyorosha. Ni kama mama aliwawekea mkashindwa kugonga. Aliwanyorosha. Mwende mkashikilie. Aliwanyorosha. Hakuna aliwanyorosha, si union.
Mama ni ODM.
Si ODM, simama ndiye alicontrol Homa Bay.
Kuna Wanga na kuna ODM.
Hakuna. Moshi, wacha kudanganya. So akina wao watu wote walikuwa wameungana wapige Boyd. Mama aliwanyorosha.
Oya order bwana.
Mama aliwanyorosha for free, tusidanganyane. Homa Bay, Homa na Bay wanaume wenye wamebaki wanasiasa hawajatahiriwa ni bure wote. Wao ni bure, kehe wote.
Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Mimi Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Na mimi venye mnaniona hapa ni aspirant Worera Ward 2027. Na hiyo naenda kuchukua. Mimi leo nataka niongee kwa mada. Mr. Speaker, nimekasirika sana nikiwa pale nje ya kwamba naona mtu mwingine anakuja hapa. Anajiita Jaluo. Alafu ako na karatasi kubwa, full scope karibu tatu. My friend, hii ndio nawaambiaga, too much of something is poison.
Wajaluo hii kusoma sana imefanya mpaka akili ya wengine imeharibika. Mtu anakuja hapa na full scope tatu, anasoma tu mambo ya affordable, ati affordable ni mbaya, sijui affordable ni nini, na yeye mwenyewe anaishi kwa nyumba ya mabati yenye haina kabiro, nyumba imekaa hivi, nyumba yenye akiamuka hivi anaona mali yake yote, na kuna mtungi ya gas hapo, ni kama mwenye kwa ICU, na bado anapinga mambo ya affordable housing. Hao Wajaluo kazi yao ni hizo mambo ya kuandika kuandika na laptop. Asubuhi wameenda town na fare ya 20. Jioni sasa bado wako town, fare haijapungua. Wako huko na suti. Mwingine ashafika hapa anakuja na full scope kubwa, ati anapiga mambo ya affordable. Nyinyi Wajaluo mlirogwa. Hapa Nairobi ukiangalia tu mahali popote pabaya, Gomongo Jaluo, Kibera kwa mto Jaluo, Mathare kwa mto Jaluo, Huruma kwa mto Jaluo, Korogocho Jaluo. Ukiangalia hapa Soweto Jaluo, na Ruto anawajengea affordable. At least kila mtu pia kuwe na nyumba yake mzuri. Tu kwani tulirogwa? Tulirogwa. Nyumbani hauna nyumba. Hiyo maskini imekufuata mpaka Nairobi. Tena umeweza kupinga vitu za Ruto anafanya mzuri. Kwani nyinyi mmelirogwa? Ati anakuja kuandika full scope tatu, nyumbani hauna nyumba, Nairobi hauna nyumba. Alafu mtu anakuja kusema hapa ati Wajaluo hawana nyumba. My friend, nataka niwaambie, nyumba yako ya nyumbani si investment. Kwa sababu ukishaijenga huko na umekuja kuongelesha microphone Jacaranda, hakuna mwenye anaweza rent hiyo nyumba. Inamaanisha hiyo nyumba ni pesa yako imelala hapo, ni nyoka umejengea. Heri ukose nyumba nyumbani na uko na V8. Sasa mtu anasema lazima kuwe na nyumba. Nairobi kuna watu wawili. Oda, oda. Nairobi kuna watu wawili tofauti. Ukitaka kupea Nairobi, ukitaka kupea mtu wa Nairobi advice, kwanza muulize vitu mbili. Nairobi kuna watu aina mbili. Kuna mtu mwenye amezaliwa Nairobi, wazazi wake wameinvest Nairobi. Huyo mtu ukitaka kumpea advice, kuna venye nafaa umpee. Kuna mtu mwenye amesoma nyumbani na mguu tupu, kama ukina Tibi Mawa, kina Songa Songa, ametoka nyumbani amekuja Nairobi. Huyo mtu mwambie ajenge nyumbani, kwa sababu huyu ni mtu amekuja kutafuta aenda invest nyumbani, huyu anafaa kujenga. Lakini sisi tumezaliwa hapa. Baba yangu ako na nyumba za mabati hapa. Ukiniambia niende nijenge nyumba yangu nyumbani, naenda kujengea nyoka. Nyumba ya nyumbani si investment. Kwa hivyo tu support William Samoei Ruto kwa hii mambo ya affordable. Hii mambo ni Wajaluo na Waluhya itatusaidia. Kwa sababu hao malandlord wetu, unapata mtu anatoka Kiambu, nyumbani kwao ushago. Anakuja kufanya biashara Nairobi, anajenga plot hapa na analala kwao. Alafu Jaluo anaingia kwa hiyo nyumba ya mabati yenye mvua ikinyesha maji iko ndani. Anapinga affordable ya Ruto. Shame on you. Ruto anatujengea hizo nyumba itusaidie. Sisi Wajaluo na Waluhya ndio tuko wengi Nairobi. Mtu haoni hiyo. Ndio kwa maana nasemanga utajiri ni nyota. Mtu hana nyota mpaka hawezi ona kama Ruto anatusaidia. Hana nyota. Hiyo ni ujinga sana. Anavaa track na leather. Kiatu ya rangi na track. Hizo ni ufala ya hali ya juu. President akifanya kitu mzuri, kubali amefanya kitu mzuri. Mr. Speaker, mimi nataka kusema kitu moja hapa. Kuna watu hii Kenya, mtu anasema ati yo mimi ni mtu ya Raila, lakini siko kwa Ruto kwa sababu Kalonzo Musyoka amesimama na Raila sijui mara tano na saa hii ana support Rigathi Gachagua. My friend, nataka nikuambie, nataka nikuulize. Wewe unasema wewe ni mtu ya Raila, lakini juu Kalonzo alisupport Raila miaka 5, ni mara 5. So uko na Kalonzo. Kama Kalonzo ni mtu mzuri, mbona hakuenda na Raila mahali Raila alienda? Kama alisimama na Raila mara 5, si angeenda na Raila mahali Raila alienda? Mtu anasema ati yo mimi ni mtu ya Raila lakini na support Natembeya. Natembeya ni project ya William Samoei Ruto. Sasa nataka niwaulize wa Kenya, kwani Ruto ni Mungu? Huwezi mfikia direct, lazima tu upite kwa Maria Mtakatifu, upite kwa Yesu. Sasa Natembeya ni Yesu ya kupeleka mbinguni. Kama unajua Natembeya ni project yetu, enda kwa Mungu direct. Ruto ndio kama Mungu yetu. Enda tu kwa Ruto direct. Wacha kupitia kwa Natembeya. Tia gasi itakula mingi hapa kwa barabara. Wewe kama wewe ni mtu Natembeya, Natembeya ni project yetu. Matiang'i ni project yetu. Kalonzo Musyoka, huyo ni project yetu. Kwa hivyo kama una Gachagua ule hawezi kuwa project yetu my friend. Ule hata sura yake haikai ya kukua hata kiongozi yoyote, hata mzee wa kijiji. Hatupate Rigathi Gachagua ni kiongozi wa mzee wa kijiji. Sura yake haikai. Alikuwa DOC tulimtoa, ndio tukamleta kwa deputy akaimpichiwa. Hiyo sura si ya kukua kiongozi. Mimi nataka kusema hivi. Saa hii huyo Rigathi Gachagua, huyo sura mbaya, anatembea Kenya akitangaza injili, ati yo anatuuzia propaganda, ati yo watu wa Nyanza sijui munipigie kura 2027 kwa sababu sijui Ruto ndiye aliua Raila. My friend, nataka niwaambie sisi Wajaluo saa hii ile kitu Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video kama Ruto ameshika Raila hivi, anapea sumu, anapea sumu, hatuwezi nunua hiyo uoga. Jowi, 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 Jowi.
Wadhi ng'ado gir ng'ato mbele ka.
Mimi nataka kusema hivi, kwa saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia, hata saa hii nionyeshwe video.
Pole pole pole.
Mimi nataka kusema hivi, hata saa hii, oye speaker, wewe ndio speaker na tena unaeko. Mimi nataka kusema hivi, saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia,
Waneno tabu Nairobi ka.
Order, order. Nataka nyo sasa malizia.
Ken.
Sasa
Sawa, tuko na swali Ken.
Gipingo Raila ka pile wuok.
Ken uko wanyaka girungu ya.
Mimi nataka kusema hivi, kwa saa hii mahali tunaelekea, kama mtaki kusupport serikali, kama mjukuu wa bunduki mwizi ndiye ameingia kwa serikali, wewe bado umebaki nje kama nani?
Jowi!
Jowi, Jowi,
Jowi! Cham chame giru.
Siko kwa serikali, achana mimi.
hakuna venye unaweza sema kwa hii dunia, hakuna venye unaweza sema hapa kwa bule Jacaranda ati wewe una support Raymond Omolo, na Raymond Omolo ni mtu wa kubebea Ruto bag, alafu unasema usupport Ruto. Kama usupport Ruto, hama kwa Raymond Omolo pia.
Unyasumbi.
Sisi tunakuambia baba yako ni Uhuru Kenyatta na akusaidii, unakula vumbi Jacaranda.
Sio baba yako. Wachana Rei.
Mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kusema hivi, mimi nataka kusema hivi, kwa hii Kenya, kwa saa hii zile vitu zenye Ruto ametufanyia sisi kama Wakenya, saa hii hata utuonyeshe video kama Ruto anapea Raila sumu, ameshika mdomo yake hii, hatutanunua hiyo woga.
Rei Kingpin ya Wajaluo na mimi ni Mjaluo.
Sisi 2027 tunaenda kupigia Ruto kura block, na hatutaki demand yoyote. Sisi bora tuheshimu wazee wetu, tuheshimu Oburu Odinga, tuheshimu Anyang' Nyong'o na tuheshimu Gladys Wanga.
Party leader.
Hao ndio waheshimiwa. Oya, oya, order my friend.
Ochiethore.
Order, order.
Ochiethore bwana.
Tuheshimu ndugu ya Raila Oburu Odinga, Anyang' Nyong'o, Gladys Wanga nye Wang'aya. Hawa wenye wanasema juzi Gladys Wanga amewashika pamoja akawaweka kwa gunia, akawaunda akawaunda. Hao wenye wanasupport hawa wote Gladys Wanga amesanya. Walikuwa na kampeni huko ati oh, huyu mama jui kojoa kwa balcony, amewekwa gunia akawakojolea. Mimi nataka
Kumbe kuna tabia mbaya.
kusema Gladys Wanga ako na tabia mbaya, na venye mnaendelea.
Na kabisa.
Mimi naona juzi nimeona viongozi wote ya Wajaluo ati yo hatuwezi ongozwa na mwanamke, wamekusanyika wote wakaenda kampeni against Gladys Wanga. Gladys Wanga akawachukua akaweka kwa gunia mpaka ule mwenye anaitwa Tete. Otete yake ndiye alifunikwa naye akaundwa marungu. Mimi nataka kuambia Wajaluo, muheshimu Gladys Wanga venye mnaheshimu suruali ya mama yenu. Hauwezi kuuza hata kama mvua inanyesha. Ukiguza unaguza tu na kijiti. My friend, wacha kuniambia kitu ya kusema.
Ati unaguza aje Ken?
Mimi nataka kumalizia nikisema, namalizia, nyamaza.
Tuko na maswali.
Muheshimu Wajaluo, muheshimu Gladys Wanga venye mnaheshimu suruali ya mama yenu. Huwezi kuuza na mkono hata kama mvua inanyesha. Unatoa tu na kijiti, unasema mama, nimepata kama kitu yako mvua inaharibu hapa nje. Gladys Wanga ndio kingpin. Jowi, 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 Jowi kabisa.
Mr. Speaker, mimi naitwa Oriati Bim na natoka Siaya County, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sitaingia kwa serikali nifurahishe mtu. Mimi nilizaliwa peke yangu, nitakufa peke yangu. Kama unakula kwa serikali we kula. Unasikia? Lakini ukule na akili.
Kama unakula kwa opposition.
Na pia kama unakula kwa opposition kula na akili. Na mimi nataka kusema hivi kwa ndugu zanguni. Nyinyi mnaimba hapa tutam tutam.
Mimi hadi nashangaa hii two term imetufanyia nini? Kwa sababu ukitaka kuona kaunti yenye iko poor ni Siaya County. Na kuna mtu ana support government na anatoka Siaya County na juu vitu zenye zinaendelea Siaya County. So sisi tunasema hivi ya kwamba mavijana, msiworship pesa sana. Msiworship pesa kwa sababu hiyo pesa hata wewe unaweza tafuta.
Wewe
Sisi tujaona kitu yenye Ruto ametufanyia. Therefore, Wajaluo wenye wako kwa government au ni Wajaluo kutoka kwa Joka Jok, wajinga kabisa.
Bana kibro yanyo wa bwana.
Na hiyo nataka kuambia,
Okibro yanyo wa bwana.
hiyo hakuna bana, acha niongee, acha niongee.
Jowi! Jowi! Wadhi go dhogi no.
Unajua the moment wanasema Joey, mimi nanyamaza.
Makamau wethago wiwa bwana.
Oi, please. Muta mja ndikikuita hapo utaongea. Wacha muta aongee point yake aende.
Tuite tuongee.
Wakati
Koro yanywa twaling ni point ne.
utakuja kuongea pia watu
Bwana yo en ok en jaluo, ok en jaluo.
Na speaker,
Ok en jaluo. Ah, ok en jaluo. Oyany jaluo to wawinjo.
speaker,
Bwana riambo speaker. Idhi goyi kata in.
anga nyago ya onge.
nimesema ya kwamba Wajaluo, nimesema ya kwamba Wajaluo wenye wana support government maybe ni Wajaluo kutoka kwa Joka Jok. Omosa na complain, anajua Joka Jok ni kina nani. Wacha kucomplain kama hujui kitu.
Bwana, wewe uliongea mbaya.
So sisi tunasema hivi ya kwamba hatujaona kitu yote Ruto ametufanyia. Wale Wajaluo waje wako kwa government, mkue tu kwa government, kuworship Ruto, kuabudu Ruto na kuomba Ruto kama Mungu. The only person who should be worshipped ni Mungu tu. So sisi tunasema hivi, uko sawa, ako sawa, ako sawa. Huyo ndio mleo ako na akili.
Usitusi Waluhya.
So, Mr. Speaker, hii mambo ya by election yenye ifanyika, tumeona vitu mingi yenye imefanyika. Watu wanasema ya kwamba eti kule Kasipul mtu mwenye amefanya eti Boyd Were kuwe mbunge sahi ati ni Gladys Wanga. Gladys Wanga kwani ndiye alikuwa anapiga kura?
Wewe bwana. Ah, wewe nyuma nyuma
Ah, bwana, ah.
Sema ODM bwana.
nyuma.
My friend, my friend, Boyd Were alishinda kwa sababu Raila Amolo Odinga amekufa kiwacha ya kwamba bana ya bwana speaker, hao watu
Merame.
Wewe nyamaza tu. Tutaongea mpaka wamalize kusema.
sawa sawa, nyinyi ongeeni tu, nyinyi ongeeni tu, nyinyi ongeeni tu, mimi niongee hadi kesho. So nasema hivi, Gladys Wanga, wacha kubraga hapa kutupigia kelele ya kwamba eti wewe ndio umefanya Boyd Were akuwe mbunge. Watu wenye wamefanya Boyd Were wakuwe mbunge, kwanza mtu wa kwanza ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alikufa akisema ya kwamba huyu mtoto ndiye achaguliwe.
Jowi!
So usiseme ya kwamba eti nguvu yako, nguvu ya nani?
Wa juogi to wacho ni chwadi bwana.
A woman should not chest stamping to men.
Chwadi.
Therefore, sisi tunasema hivi, Gladys Wanga, wacha kupiga kifua kwa wanaume.
Ichwade.
Eti sasa wewe ndio governor kusema, my friend, Wajaluo huwezi panga Wajaluo wanaume, panga bwana yako, lakini sio sisi wanaume. Gladys Wanga mambo yake ni PR na chest stamping kwa wanaume. Na shangaa hata wanaume wenye wako hapa Kasipul wanafanya nini? Mwanamke hafai kuwapigia kelele bwana, piga yeye kofi, deal na yeye. Eti nasikia anatishia Deputy Governor Oyugi Magwanga. Oyugi Magwanga ndiye alifanya ukawa nini? Ukawa governor wa Homa Bay. Sasa unatupigia kelele hapa. Bwana wewe ni Mluhya bwana, kuja hapa.
Unasumbua Oria, unasumbua Oria.
Ongelea vitu za Waluhya bwana.
Oi, nani? Please.
So Oyugi Magwanga must be respected. Na 2027 kama tunataka kuambia Gladys Wanga ya kwamba wanaume wafai kupigiwa kelele na kifua, 2027 Oyugi Magwanga anakuwa governor wa Homa Bay. Na hizo ujinga tutaki. Hizo ujinga tutaki. Kasipul people must be respected.
Kabisa.
Na watu wa Kasipul wafanyiwe kazi. Huyu kijana amepelekwa huko lakini
Na yako one term.
idhira bwana.
Ah, okadhiri, abedhiri bwana wewe.
Na yako
Oya.
So nikimalizia, unajua mimi
one term.
Uloyo wadhi goyi.
ningeshamaliza speaker, ningeshamaliza lakini hii kelele kelele mingi.
Ay, malizia, malizia.
Bwana wuo ibene giwacho gik moko mokony.
So Wacha tu, wacha tu, wacha tu. Wacha tu.
Oria maliza ya wa time bwana.
Wacha tu. Bana, sitamaliza na mtu ananipigia kelele.
Bwana uo bwana.
Point zimeisha ama?
Okiuo.
So nataka kusema hivi nikimalizia. Jamii ya Waluhya. Jamii ya Waluhya. Bana wewe.
Order Kenya.
Wacha niongee bana.
Kucha noturia.
Nataka kusema hivi. Kwa jamii ya Waluhya. Kwa jamii ya Waluhya munajigambanga sana nyinyi ni watu wengi. Then mkiwa wengi pia munavaa kukuwa na akili mingi. Hakuna venye munawacha Mkale anawapanga. Eti sahi nasikia Mluhya anasema eti yao mtu atawapanga ni Farouk Kibet. Who is Farouk Kibet? Unajua Waluhya ndio watu wanazaa watoto wenye wako na kichwa kubwa lakini akili hakuna. Mtu mwenye munafaa kufuata. Mtu yenye munafaa kufuata. My friend. Mtu mwenye munafaa kufuata. Munafaa kufuata. My friend, nyamaza. Wacha kunene, umacha huko. Mtu mwenye mnafaa kufuata. Wacha nimalize bwana. Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Kidogo. Oya, oya, oya.
Wacha nimalize.
Ah, order. Order. Waluhya.
Wacha mchezo.
Order, order. Kidogo. Ah. Hapana. Ah. Oya, order, order. Oya, oya, oya. Oya, ah, oya.